Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa masikitiko makubwa ameeleza kuwa idadi ya vifo vilivyotokana na maafa katika halmashauri ya Hanang' mkoani Manyara vimefikia 63, huku wanawake wakiwa 40 na wanaume wakiwa 23. Waziri Mkuu amesema hayo wakati akiongoza waombolezaji waliojitokeza kuaga miili hiyo, ambapo amesema serikali inagharamia taratibu zote za mazishi. Aidha, waziri ameongeza kuwa katika maafa hayo wamepatikana majeruhi 116, ambapo wanaume ni 56 na wanawake ni 60 ambao wanaendelea kupata huduma kwa gharama za serikali. Amebainisha hayo wakati alipokutana na viongozi wa mkoa huo na wa serikali na kupokea taarifa ya hali halisi la tukio lililotokea na kusababisha vifo na majeruhi. Ametoa pole kwa viongozi na wananchi wa Hanang' kwenye kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama na watendaji wa taasisi za serikali. Aidha, amesema tukio hilo linafanana na tukio ambalo limewahi kutokea mwaka 1990 katika eneo la Ndanda ambako mlima uliporomoka na kusomba nyumba na barabara, hali ambayo ilisababisha vifo na majeruhi. Pia amezishukuru kamati za maafa za wilaya na mkoa ambazo zilianza kuchukua hatua za uokoaji, lakini pia mawaziri na watendaji wao ambao walikuja kutoa msaada kwa kuungana na viongozi wa mkoa wa Manyara.
Pia ametoa heshima za mwisho kwa miili ya watu waliofariki dunia katika maafa yaliyosababishwa na mafuriko yaliyotokea katika eneo la Katesh mkoani Manyara, na kupita katika sehemu ya maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko katika kijiji cha Gendabi Katesh mkoani Manyara ili kujionea hali ya athari iliyosababishwa na mafuriko.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.